Security, a major national government function. For a nation to prosper, the citizens need to feel safe and secure. People rely on the government to secure their borders and properties. They depend too on the government to secure them from criminals through surveillance and being vigilant. With security, national productivity increases since people can carry on their daily activities without fear or threats. To complement the government's intervention in security matters, National Government Constituencies Development Fund has contributed immensely to security projects in various parts of the country. Hundreds of new office structures dot every corner of the country. They house chiefs, assistant chiefs, police officers, and county commissioners.
We have done a lot building structures for the security sector, both for the chiefs, assistant county commissioners, and even commissioners. We have blocks, big office blocks that have been done by this fund, which houses the county commissioner, all the departments of government under him, even the deputy county commissioner in many areas. Same to the police. This fund has really built many police stations. We have with us statistics that shows hundreds of billions have been poured into this project. Many have been completed. Others we found in bad shape. We have renovated them, and they are now being utilized. The house lines or the houses for the police officers have also been built so that we can house the officers near their workstations. These have been done, and I think the security sector has really, really received a lot of help from this fund.
Each locality has unique security needs and requirements. The needs depend on a people's geographical location, economic activity, culture, and traditions. They are also dictated by crime levels, population dimensions, and political factors. We traveled through some parts of Kenya to see the security projects NGCDF has done. We set our journey to northeastern through the semi-arid terrain of Marsabit County, more than 700 kilometers from Nairobi. We drive for 5 hours from Marsabit town to reach Arapal at the slopes of Mount Kulal. Locals tell us it is a 2 days walk to Lake Turkana. Here we meet the Samburu community pastoralists who neighbor the Gabra and Turkana. Their livelihoods depend on livestock. In this region, cattle rustling is a constant menace. Bandits steal cattle, goats, and camels. They kill indiscriminately, and nobody is spared. Women, children, and the elderly.
Unaweza pigana na mtu uzuie mali yako. Sababu tunapigana juu ya ardhi, malisho, mifugo na vingine ile kisasi. Hiyo kuna kisasi. Kwa hiyo zamani fulani aliua ndugu yangu, aliua dada yangu. Kwa hivyo hiyo pia revenge ina contribute.
To stem the problem, NGCDF built a security camp here, and the national government has provided security officers drawn from the Kenya Anti-Stock Theft Unit. Due to this intervention, and within the last decade, the Samburu finally settled at the once volatile Arapal. After all, security had been enhanced thanks to NGCDF's building of a camp. Community elder James Luguk has witnessed this transformation through the NGCDF intervention.
Na hata wakati hiyo tulikuwa tuko na uoga, tunagombana na jirani yetu Gabra mara mingi. Sasa tulikuwa tu tunaishi muda kidogo, tunatoroka, tunahama, tunaenda ndani ya milima huko. Alafu CDF ikasaidia sisi kuletea sisi askari hapa. Wakati hao wanaletea sisi askari, hatujahama tena kama zamani, hatujahama tena kuanzia siku hiyo.
Mpaka saa hii.
The Anti-Stock Theft Unit security personnel have been working to ensure peace among the local communities.
Of having a lot of flocks in this area, and because we have borders around of different tribes, and you can see that there were conflicts before between the Gabra and this community of Samburu. There was a Borana fighting also from that side in Marsabit there to this community. So especially when it rains, you see the mountain brings rain, right? Yeah, there is the leeward side and the windward side. So when the rain comes down, this place becomes green, and the other places it's dry. So the Gabra community tries to advance and bring its flocks this side, you see. So they cannot, when they are chased away, they start fighting, they start killing one another. But that has stopped, okay? Because of us, because of what you have done, okay? It is all because of the helping hands. We have all contributed to the peace of this place.
Technology has also helped to enhance security.
These days we have satellites on top of us, okay? We have our Safaricom, it's here. They have phones in the forest, and they have my phone number inside the forest, okay? There is network.
Every financial year, NGCDF allocates more than 3% of its revenue to security. Since 2017, an estimated 5 billion shillings has been used to build police stations, chiefs' offices, and commissioners' offices.
Mostly we support areas in terms of construction of the administration services, particularly the national administration, from the sub-county level, location level, and even up to sub-location level. For example, at sub-county level, we have very many new sub-counties that are starting to be started in the country. National government CDF has come in to support those new sub-counties in building infrastructure. We have supported construction of administration offices in 193 sub-counties. In terms of chiefs' offices, we have so far managed to build or to finance building of 2,100 offices for the chiefs and assistant chiefs across the country. And no, those are the officers who coordinate security in the country. And security is a prerequisite for development. We have also supported the police department itself in terms of capacity to be able to execute their role. And a total to date, in the last 5 years, we managed to support construction of about 1,100 new police posts and about 350 staff quarters or staff units of staff quarters for police, so that we enable the police be able to be located near wananchi where the security needs are. And this has gone a long way to enhance the security status in the community. In fact, sometimes the community, particularly in urban areas, propose just projects that can light up, for example, lighting up the slums through the high mast lights that we finance, sometimes in collaboration with other government agencies who have to sustain them. And it has proved that once you light up the slums, then the security stations improve significantly. And that enables traders be able to work until very late, be able to walk freely in the streets without fear of being mugged. And this has contributed a great deal. It's contributed immensely in terms of improvement of security and be able to improve the economic activities across the constituencies.
These projects have brought services closer to the people. In major towns, lack of security poses a threat to the populace. NGCDF has built infrastructure for the police to expand police presence. In Mombasa City, Changamwe Police Station is one such facility. We were taken round for a walk to sample the work done by NGCDF. The working environment is good, and the holding cells are better than those built during colonial days. Here, police officers can handle clients better as the offices are spacious.
Before NGCDF came in, this police station had never been renovated for many decades. Not far away from Changamwe is the Kithasia Police Station in Kibwezi West. This improved station too has been built by the NGCDF. In addition, the modern staff quarters have improved the officers' housing standards. In other parts of the country, more is happening. So we travel to Bomet County to see something unique. And finally, we are in this town located in the Rift Valley. Here, a story building is opening doors soon. NGCDF is constructing this building to house Bomet East Sub-County Police Station, which has been run from this tiny building. The officer commanding police station, John Etiang, hardly has space in this office.
Kusema ule ukweli, natumai mmetembea katika hii kituo. Hii ndio makao makuu ya Bomet East. Mmeangalia mazingira ya mijengo. Hii mijengo ni ya ukoloni. Hasa ukiangalia katika hii ofisi, ofisi ndio inatumika kama ofisi yangu. Kwa wakati huo huo pia inatumika kama mahali ambaye vifaa vyetu tunaweka. Hatuna ile ofisi rasmi mzuri ya kusema kwamba tunaweza weka, kwa mfano mahali ya kuweka silaha armory, hatuna. Na mmeangalia pia katika hiyo ofisi ya OCS, viwango ni vile vile. Tuko na changamoto, hatuna mahali mzuri ya kuweka wateja wetu ambayo wale wanafanya makosa. Hatuna ile seli mzuri ya kusema kwamba tuko na seli ambaye inalingana na katika hali ya kisasa.
This new office is under construction by NGCDF Bomet East constituency will provide the much needed space for smooth delivery of services.
Napenda kuchukua nafasi hii kushukuru sana ofisi ya CDF kwa sababu inafanya kazi mzuri, kazi bora ya kuboresha makazi ya maafisa yetu ya polisi. Nikizungumzia ile jengo ambayo linajengwa, natumai umeona hiyo jengo ni jengo mzuri ya ghorofa. Hiyo jengo ikiisha itafanya kazi ya polisi hapa Bomet East, itarahisisha kazi, maana yale majumba ya kuweka hao watu wote imewekwa kulingana na ile ramana walipeana. So hiyo ofisi ikiisha itakuwa inaweza kuhifadhi na kuweka hata hiyo store ambayo umeuliza mahali ya kuweka hiyo SBT yote iko, ni mahali pazuri. So tunashukuru sana ofisi ya CDF kwa sababu ya kupea priority kwa hiyo kazi ya ujenzi wa Bomet East Sub-County.
We then travel to Mount Kenya region to sample more security projects. We are in Ndia, Gasharu area. Finally, we find a brand new police station, complete with fencing. We travel up the slopes of Mount Kenya to the tea-picking region of Kianjokoma. Here, a new station was built by NGCDF to bridge the distance between police stations and also to reduce crime in the area. Area resident Matthew Gitonga gives us an insight into the security situation after the NGCDF intervention.
Kwa kusema ukweli, tulikuwa na shida ya insecurity hapa. Wakati polisi walikuwa wanakaa pale Kithangari walikuwa wachache, na tulikaa chini kama wakaaji wa Kianjokoma, tukaongea na ofisi ya CDF na akatujengea police station hapa Kianjokoma. Hiyo police station imetusaidia kwa sababu ile mambo yote ambayo ilikuwa inafanyika haifanyiki saa hii, na bado pombe haramu wakati huu ilikuwa mingi, saa hii haiko. Security iko sawa, biashara iko sawa. Sasa tunaweza fungua maduka, hakuna mambo ya kuiba maduka tena. So tunashukuru MP pamoja na ofisi yake kwa kusikia maombi yetu. Tukamuomba tena akatusaidia na gari. Gari bado inafanya kazi mzuri, patrol inaenda kila siku. So sisi kama wakaaji wa Kianjokoma tuko na furaha sana kwa hiyo kazi yake kwa kutusaidia na police station, a full police station with full equipped everything. Na Mungu abariki Kianjokoma Na polisi wenye wako hapo kwa station, Mungu awasaidie, waendelee tu kushika doria kila wakati. Insecurity, security ndio hiyo mzuri.
We then head to Nyeri Town, King'ong'o area. This new police station constructed by NGCDF has come to the neighbors' rescue. Before NGCDF built it, the area was insecure. Moses Ndung'u, a member of the security committee in the team, expresses gratitude.
King'ong'o zamani kulikuwa na a lot of insecurity. Kulikuwa na tisho kubwa sana kabla hii post itengezwe, kwa vile kulikuwa na wezi wengi wa kutoka ng'ambo ile na pia area zingine kama Kaboko, Murikato. Na ilikuwa jambo ikifanyika, inabidi ukimbie town kwenda kuripoti. By the time you go to town, hata wezi pia wamekimbia na wakaenda zao. Kulikuwa kubaya, hata mchana kulikuwa kubaya sana. Ndio tukalobby wakaaji, tukaita mkutano, tukaandika proposal, ndio tutengezewe police post. Na tangu wakati hiyo, security imeimprove sana, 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 sana. Sasa pakiwa na jambo, hata kama ni usiku, ukipiga simu mara moja, askari wana respond. Na sisi pia kama wakamati wa security, huwa tuna uhusiano mzuri na hawa askari. Kwa hivyo tukiwaita, mara moja wana respond. Tukiwapea information, wana act very quickly.
The area, he says, is now calm and with better security. Nairobi, the capital city of Kenya. Millions of people travel to Nairobi in search of greener pastures. But a population of 5 million people comes with its challenges. More crime, more threats, and policing becomes harder. NGCDF has supported infrastructure development for police stations in different areas of Nairobi. In Riruta Satellite, which is in Dagoretti, NGCDF has put up this new building. This structure was the previous police station. We then travel to Western Kenya to sample more projects. The new Khwisero Sub-County Police Headquarters stands out. Previously, the officers used these structures. New staff quarters have also been constructed. And Directorate of Criminal Investigation Officers, the DCI, have also benefited with these new spacious offices. In the neighboring Ikolomani constituency, a new police station has been built next to River Yala to bring security closer to the people. Here, the need was identified by residents, and the NGCDF bought a piece of land and built these offices. By building such premises, NGCDF ensures value for taxpayers' money.
Most significantly is that the value that the ordinary citizen gets is the fact that when this security apparatus is set up, then they'll get the security that they need. They'll be secure. Their life will be secure. Their business environment will be secured. And I think the first priority of any government is to make their citizens secure for their life and their way or whatever they do to earn their living. Yeah. That is the biggest thing they get from having this security apparatus set up and done by the fund.
Working closely with the police are the county commissioners, responsible for security and maintenance of law and order in the county. As chief custodians of security and intelligence in the county, county commissioners serve as chairpersons of the county intelligence committees. And in this hierarchy, just below this office is the Assistant County Commissioner. And below are chiefs and assistant chiefs who serve at the community level. These are the government's eyes at the community level. They keep security and peace at the grassroots level and partner with the police and their seniors in providing government services to the people. NGCDF has been a partner in providing government services to the people by building infrastructure for county commissioners, assistant county commissioners, chiefs, and assistant chiefs. We travel across Kenya to see what NGCDF has done to ensure the smooth delivery of services to people at the grassroots. We reach Masangoni Divisional Headquarters in Kilifi North.
This is a brand new administration block. It has come with its niceties, including tables, chairs, and all furniture. It houses offices for assistant commissioners, offering services like issuing identity cards and birth certificates. Bose Mungoma works for the Registration of Persons Department.
Before tupate hii ofisi, tulikuwa tunapeleka, tunarefer watu Kilifi. Matsangoni Division plus Bahari, wote walikuwa wanaenda Kilifi. Lakini vile tulipata hii ofisi, watu wa Matsangoni tunawahudumia hapa wote. So tumesaidia mwananchi wa Matsangoni kwa sababu ya nauli. Instead ya kuwa aende Kilifi, anakuja hapa, ni karibu. Hata wale wanataka ushauri wa vitambulisho wanapata afueni kufika hapa karibu kuliko kwenda nini Kilifi. So tunashukuru sana watu wa CDF kwa kutuletea hii jengo, kwa sababu ACC wetu alikuwa anakaa Kilifi, tumfate Kilifi kwa sababu tulikuwa hatuna ofisi. Lakini watu wa CDF, hongera kwa kitu ambacho walifanya.
We met Kazungu Chogo Kahindi, a resident of Matsangoni. He had visited the new offices to register for an identity card.
Kwa majina naitwa Kazungu Chogo Kahindi, mkazi wa Kilifi County, Matsangoni Division, Ufuoni Village. Nimenuia kuchukua kitambulisho kwa kuwa nimemaliza shule juzi, na kama kawaida hapa Kilifi County ama hapa jumla ya Kenya kuna kazi mbalimbali zenye huwezi kupata bila kitambulisho, na pia usafiri pia mara nyingi huhitaji kitambulisho. So nimenuia kuchukua kitambulisho ili niweze kupata nafasi ya kuajiriwa kitaifa au hata hapa Kilifi County. Na nimefurahi sana kwa kuwa jengo hili limeletwa hapa Chumani kwetu ili kuturahisishia na sisi watu wadogo na watu wa chini, kutupunguzia nauli kusafiri hapa mpaka Kilifi, na pia imerahisisha sana kuwaleta mpaka hawa wakubwa wenye wanaweza tusaidia tukapata hizi vitambulisho.
Previously, in Port Reitz in Changamwe constituency, the chief's office used to be housed within a primary school. The location had its challenges.
Mimi ndio chief eneo hili la Port Reitz. Port Reitz iko division ya Port Reitz Division, na Port Reitz Division iko na Kwahola location na Port Reitz location, na tuko na DO wa Port Reitz Division, na yote iko katika Changamwe sub county. Mwanzo kabisa hii ofisi ya chief wa Port Reitz ilikuwako ndani ya shule ya primary ya Bomu. Ofisi ilikuwako hapo ndani miaka yote tangu ivumbuliwe ofisi ya Chiefs Port Reitz ilikuwa ndani ya shule, na kumekuwa na challenges nyingi sana ndani ya ofisi ikiwa ndani ya shule, kwa sababu hata saa ingine unaposummon mtu, ni mzazi wa mtu na mtoto wake yuko ndani ya shule, kunakuwa challenges, mtoto anaona mzazi amekuwa summoned. Na ndani ya shule pia kukiwa na mitihani ya kitaifa, ofisi haifanyi kazi. Mara nyingi sana imebidi tufanyie kazi kutoka nyumbani wakati wa mitihani. Na katika shule ile ya Bomu kuna Bomu Primary na Bomu Secondary. Sasa unakuta mitihani ya secondary kama mwezi mzima hivi tulikuwa tunaweza kukosa ofisi, lakini sasa ofisi kuletwa mahali hapa imetusaidia sana.
Evans Nyachae, an area resident, says security has improved as the services are closer to the people.
Wakaaji wa eneo hili wanapata ile huduma ambayo inahitajika. Na tukiangalia upande wa security, tangu ofisi yetu ya chifu ije hapa, security maeneo haya iko sawasawa. Tukiangalia wale vijana ambao walikuwa wanarandaranda, wote saa hii hawako katika mitaani. Na tuko na advisory board za mtaani ambapo zimesaidia eneo hili kuendelea.
Over the years, the chief has taken the role of the mediator in the community, uniting warring factions. Also, residents with no access to information get counsel on various issues. In the Mukuru Nyayo location of Nairobi, this was an arduous task.
Previous office was a ramshackle with no privacy.
CDF wametuinua, wametulia heshima zetu. By the way, hata kuna watu customer alikuwa anakuja hivi akiona ile mahali ya ofisi wanafanyia kazi. Hata anashangaa huyu chief ananiserve kweli? Hiyo ofisi ndio hiyo ofisi ya serikali. Hata anaogopa tu kuambia mambo yake kwa sababu anaona mahali unaongelea hizo stori zake hapalingani na ile mahitaji yako nayo.
This sorry state has since changed after NGCDF put up this building. The modern building raised the chief's profile and that of the assistant county commissioner. The officers can now give services with ease and comfort thanks to the spacious offices.
Nataka kushukuru sana kwa sababu ya hiyo CDF kutufikiria. Ni machifu wengi sana wangetaka ofisi nzuri kama hii. Hata wanakujanga hapa wanatuambia, "Hey, chief, wewe, nani ulionekana na nani?"
In Khwisero, a chief's office was condemned due to cracks, leaving him with no working space. The NGCDF Khwisero constituency stepped in and built a new office for the chief. In Embu, another office was built to house the divisional headquarters for Assistant County Commissioner, Kieni Division.
Ndio CDF ikaja ikatusaidia, ikatujengea hii ofisi, hii ofisi mnaona. Na hii ofisi kwa kweli imesaidia watu wa sehemu hii. Sababu yake, tukitaka huduma mbeleni tulikuwa naenda Runyenjes kwa sababu ma ACC wale walikuwa wanaletwa hapa ama ma DO hawakuwa nakaa hapa kwa sababu hawakuwa na makao mzuri. Kwa hivyo, tulipopata hii ofisi, watu wanapata huduma hapa, tunaye furaha juu ya hiyo. Wakati hatukuwa na hii ofisi hapa, tulikuwa na shida ya security. Saa hii sasa tuna furaha kwa sababu tuko na askari katika hizi maofisi na tunapata huduma karibu kuhusu mambo ya security.
Former Chief Erastus Ireri Mbogo served here when residents traveled to Runyenjes for services. Area Chief Emma Wanjira appreciates the new services, which she says have bridged the distance gap.
The CDF office, they have helped us to have the ACC's office, which has made the people in the community to have the services nearer. Because before we were going to Runyenjes, people from Karurumo, Kasafari, when they wanted the services of the ACC, they would go to Runyenjes. But now the office is a bit nearer because they are coming here to seek the services. So it has made the services closer. We also have the services of the Registrar of Persons, where people come to apply for the IDs, and even before they used to go to Runyenjes. So it has made the distance shorter, and people are happy that the services are nearer to them. It has also helped in security issues.
Kibwezi West NGCDF has also built the office of a new chief. Assistant Chief Kiuu Sub-Location, Catherine Ndunge Peter, recalls the days when there was no office.
Initially, the situation was very pathetic. Tulikuwa tunakutana mahali hapa, ofisi ni kama ile ya zamani umeona pale. It was leaking. It was very difficult even to store documents. Asubuhi nilikuwa nakuta zimenyeshewa. Hata sometimes I was forced to find a polythene paper to cover the table to secure the documents. Sasa wakati ilienda through, I was very happy. Even the members of the community was very happy. Siku hizi wanafurahia sana kuingia ofisi, wanakuja, hata wengine wanakuja wanasema tu, "Tunataka tuje tukae hapa, tunafurahia ofisi yetu tumejengewa na serikali na CDF." Kwa hivyo hata public participation tulikuwa tunafanya, mostly huwa inafanywa hapa Kiuu sub-location, kwa sababu Kiuu sub-location ni kubwa sana. It has a population of almost 16,000 people. Na hao watu wanakuja kuvet bursaries hapa. All the public participations are done here.
With the new office, services are even better because the office is orderly, as NGCDF has also purchased furniture.
Tuko na plastic chairs, Na you can see it's already furnished. We have a nice table, we have a cabinet, and we have chairs. So we are grateful for the government and for the CDF for the great work they've done.
And in Sagana, Ndia constituency, area chief Joseph Kabinga shares the same sentiments.
Nilikuwa nimekaa 20 years bila kuwa na ofisi, nilikuwa naomba maofisi. Siku ya leo nafanyia kazi, hata mnaiona inaandikwa Chief Sagana Location, na hata wananchi siku hizi wanafurahia kabisa. Juu mbeleni ilikuwa tunaenda kwa miti na wasaidia chini ya miti, akatusaidia na pesa ya CDF, na watu ya Sagana wameshukuru sana juu hata wakati wanakuja wanataka kuwataidiwa na wasaidia haraka bila hata kunyeshewa na mvua.
And so are the residents. Imam Hamisi Muiruri, a community representative, appreciates the work done by NGCDF in their area.
Hii ofisi ambayo kwamba iko hapa nyuma ni ofisi ambayo kwamba iko Sagana Town. Watu wote ambao kwamba wako katika within Kareti wanaweza kufika hapa na kuhudumiwa kwa njia ambayo kwamba inafaa bila wao kupata shida. Pale mwanzo kabisa Bwana Chifu alikuwa sehemu ambayo kwamba ni mbali na town, ilikuwa ni shida kufika hiyo sehemu kuhudumiwa. Pia kulikuwa na barabara ambayo kwamba ikifanya ajali na huko sehemu za hapa Sagana. Lakini kwa sasa ni mahala ambapo kwamba watu wanafika kwa haraka, wanapata huduma kupitia kwa chifu na machifu, assistant chief wake, na watu wanakuwa ni wenye kufurahia. Alafu vile vile chifu alikuwa na kwa muda wa miaka 20 amekuwa akihudumia kwa kijumba ambacho kwamba kilikuwa kama yani boma la kuku, ilikuwa imejengwa na magome.
To further support the national government in administration of vital services, Mumias West NGCDF has constructed brand new law courts to decongest existing ones. And in Mbita constituency, this imposing structure located in Mbita town houses Deputy County Commissioner, bringing services closer to the people. With these structures dotting every village, every town in Kenya, delivery of services has been made easy, and so has security for the wananchi, thanks to NGCDF.